Fahamu kiundani wake kabla wachambuzi wetu hawajaja hapa na kuzungumza mengi.
Kikubwa ni maelezo yote niliyatoa katika barua, na kikubwa ni kuangalia afya yangu ili kuweza kutengamaa vizuri.
Tengamaa kwa afya, kwani umeambiwa tatizo ni kubwa sana, linaweza kukaa muda mrefu bila kupona.
Hapana, ni kujipunguzia tu, kujipunguzia majukumu ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu ningekuwa na majukumu kucheza mechi nyingi. Kwa hiyo nimeamua nijipunguzie majukumu ili kuweza kuangalia afya yangu iweze kukua zaidi.
Lakini maamuzi yako yamezingatia nini? Ushauri wa daktari ama we mwenyewe tu umeona kwamba kuumia mara kwa mara inaweza ikawa ni sehemu pia ya kupunguza majukumu ili mradi usipate matatizo mara kwa mara ukiwa kwenye viwanja vya soka?
Bana, hayo maamuzi niliochukua yametokana na kushauriana na dokta wangu wa South Africa, na yeye aliweza kuniambia kwamba sasa hivi natakiwa nipunguze majukumu mengi ili kuweza kuangalia mwenendo wa afya unakuwaje, na ndio maana nilikaa nikafikiria zaidi sana na niliumiza kichwa kuhusu maamuzi haya niliochukua. Kwa hiyo nimeamua maamuzi haya niliochukua kwa sababu ya kupata ushauri kutoka sehemu mbalimbali.
Nini hasa kinakusumbua kwa kiasi kikubwa labda mpaka imefikia hatua uwe na maamuzi kama hayo? Maanake kuna wachezaji wengi wanaumia lakini wanavumilia, wanapona, wengine wanaendelea katika soka la kimataifa.
Kikubwa ni unajua huu mchezo wa mpira, lakini sasa ni lazima ujiangalie binafsi kwamba mimi hapa na nilipofikia na ninapokwenda ni wapi. Kwa hiyo ukiangalia, ukizingatia mimi umri wangu bado ni mdogo, lakini sasa nimeangalia jinsi naweza nikajilazimisha saa hizi kuweza kufanya majukumu mengi, alafu ndo nikaweka kali yangu ikawa fupi. Kwa hiyo ndio maana nimeangalia zaidi katika hilo.
Lakini Shomari, baadhi ya maneno yanazungumzwa kwamba labda maamuzi yako yamezingatia kutothaminiwa na kupata stahiki pale ambapo timu imefuzu kuelekea kwenye michuano ya AFCON. Labda hili limekurudisha nyuma kiasi fulani kwa kuwa umeumia kwenye timu ya taifa lakini hukuzingatiwa ipasavyo.
Hayo mimi naweza kusema kwamba mimi nasikia hapo hivyo, lakini kwamba mimi barua nilivyoiandika ndio hivyo maelezo yanavyojieleza.
Mwisho wako labda wa national team huu ambao tayari umeutangaza, je, kuna haki zako ambazo unadai au umepata zote?
Hivyo sitaki kuzungumzia sasa hivi, sio sehemu hapa.
Kikubwa zaidi unawaeleza nini Watanzania na wachezaji wenzako ambao wanapambana kuliwakilisha taifa?
Kwamba mimi na washukuru wa Tanzania wote kwa kuweza kunipa sapoti tangu nilivyoanza kuitumikia timu ya taifa, na pia nawaambia wachezaji wenzangu kwamba waendelee kuitumikia timu ya taifa kwa moyo wao wote, na wanawatakia kila la heri katika mashindano yanayokuja.
Shomary Kapombe.